Lala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena. Oh. Anamwekea mitego ya upole, sio kumdanganya, sio kumuumiza. Ni mitego kumtuliza moyo, kumtoa kwenye maumivu ya jana.
Wewe Kipanya. Wewe Kipanya. Mwezi. Ah, kumbe bosi.
Muki, moyo wangu unaenda mbio kwa sababu na hofu, na ni kwa sababu naenda mbali. Muki, wewe ndio umebaki kama mwangaza wa maisha yangu, maana hata dada naye keshatoweka mbele ya macho yangu. Muki, wanasemaga fimbo ya mbali haiui nyoka. Muki, usiache kunipigia simu ili napokuwa free nipate kuongea na wewe walau hata kidogo. Muki, usinisahau.
Vanessa, mimi kikubwa nishamaliza. Nakutakia masomo mema na usome, usije ukanisahau, maana mimi ndo silaha ya wanaume utaenda kukutana nao. Vanessa, nakupenda.
Usijali, siwezi kukusahau.
Nakutakia siku njema.
Sawa.
Usingizi umenipitia bosi.
Umepitia si ndio? Wewe uko makini kweli? Uko serious na kazi wewe? Kipanya. Hii ni ofisi ya kazi. Kuwa serious na kazi. Si umenielewa? Hii ni ofisi ya pesa. Usingizi unakupitia kukupeleka wapi? Nakuuliza.
Lakini haitojirudia tena.
Yaani usingizi unakupitia mpaka unaacha ofisi hapa. Wewe unataka kazi, unataka kazi. Usifanye masiala na kazi. Kuwa na heshima na kazi. Kwa makini. Kama hutaki kazi na kufuta kazi muda wote na naleta mtu mwingine.
Ah, kazi nataka.
Unalala unasinzia unakoroma kabisa, yani kama vile uko kwako kumbe uko kazini. Usirudie tena. Umeelewa?
Asante sana. Habari za majukumu?
Nzuri tu, shikamoo.
Marhaba, habari za ofisini?
Nzuri.
Sasa.
Karibu sana.
Asante. Ndugu yangu, hapa nimepita nikaona kuna ofisi inahusika na mikopo.
Ndio.
Nikaamua kuingia huko ndani. Sijui utaratibu wenu ukoje? Mnakopesha watu wa aina gani?
Kweli kabisa mzee wangu. Ofisi hii tunajihusisha na mikopo. Inaitwa Tilo Microfinance. Tunatoa mikopo kwa ajili ya wafanyakazi wa serikalini, hususani walimu, watendaji, afisa elimu, makatibu tawala, katibu tarafa na kadhalika.
Sawa sawa. Ndio.
Masharti yetu.
Ndio.
Sharti la kwanza inatakiwa uje na bank statement, passport size 3 na kitambulisho chako cha kazi pia na mdhamini.
Sawa. Ndio.
Ukishafika na hivyo vitu, siku hiyo unapewa mkopo wako.
Sawa. Nikishakamilisha mambo na pesa siku hiyo.
Kuanzia milioni, yani kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50.
Sasa mimi nafikiri kwa kuwa nilikuwa napita, nimeshajua vielelezo vya hapa vinavyohitajika ili kupata mkopo. Naomba nirudi niingie benki, nitafute benki statement hii, halafu pia nitafute mdhamini. Maana sasa nilikuwa napita tu, lakini nikaona ofisi kama inatoa huduma ili nimeuliza ili nijiridhishe sasa. Kwa hiyo nikatafute hivi vitu vinavyohitajika nipate mkopo, maana kijana wangu anaenda shule. Sasa nikaona hii ni sehemu ya kukimbilia na hii ikaniokoa kabisa.
Kweli tena kwa wazazi ambao wanasomesha wanafunzi tunawapa kipaumbele sana, kwa sababu wanafunzi, elimu ni kitu cha muhimu sana.
Sasa ndio.
Hata rais wetu Mama Samia anahimiza kuhusu swala la elimu. Kwa hiyo hata sisi watu wa mikopo unapokuja umekamilisha na hivyo vitu vyote, yaani siku hiyo hiyo tunakupatia hela pasipokuwa na kipingamizi chochote. Kwa hiyo mzee wangu, kama kuna wengine wanahitaji huduma ya mkopo, wafanyakazi wa serikalini, naomba wafikishie salamu waweze kuja hapa Tilo Microfinance wapate mkopo wao.
Basi mimi nikushukuru pia nikutakie majukumu mema. Nikuache uendelee na majukumu mengine, alafu tutaonana hiyo siku nyingine.
Sawa, karibu sana.
Haya.
Mzima za siku na umepotea huyo.
Kama kaa fresh. Mambo tu yanatokea, baada ya chuo kufungwa nilitoka kidogo, ila sio kubaya.
Ulienda
Bibi alinipigia simu kwamba anaumwa, lakini alikuwa haumwi, itakuwa tu kanimisi mjukuu wake.
na kitu nilikuwa nakupigia simu zangu hata hazipatikani, ukazima kabisa simu.
Kule kwa bibi hakuna network yoyote, yaani hakuna network yoyote. Najua itakuwa ngumu kunielewa, lakini ndio ukweli huo. Ni mbali sana, mbali mno.
Lakini mimi sijamzoea ya mazingira ya kuniita simu kama hizi.
Najua hujazoea mazingira haya, lakini inabidi uzoee kwa sababu yeah,
Haya bibi, ulivyoenda huko
kule pia nilipofika kule kuna mtu alijichanganya kidogo kule.
alijichanganya nini?
Unajua tena sisi ni kama hivyo yani.
Yaani nilipofika kule kuna mtu alijichanganya kidogo, ila sio kwa ubaya.
Mbona unanitisha wewe mtu kujichanganya baba?
Sio kwa ubaya, ila nimekuja na pesa.
Sawa, lakini sijapenda. Au yani ulifanya hivyo makusudi, of course ulikuwa unajua kwamba nakupenda sana. Haya, ndio uondoke bila kunipa taarifa, au kwa sababu yani unafahamu kwamba nakupenda sana. Kwani nyinyi wanaume mna shida gani?
Ndio maana nakwambia nilipigiwa simu tu ghafla, bibi anaumwa, lakini bibi haumwi, alikuwa kanimisi tu mama. Inabidi kuna muda unielewe kwa sababu imetokea. Leo umekuwa unapenda leo. Kwa sababu unajua nimekuja na muziki.
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena.